Leo Aprili 6 mwaka 2022 kwa mkoa wa Tabora, leo tumeshuhudia kwamba dereva bajaji wamegoma kuingia mtaani kwa kile wanachokidai kwamba mafuta yamepanda bei, kwa hiyo wao hawawezi wakaendelea kuhudumia wananchi kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hapa tuko katika eneo la kupaki bajaji, maanake ni stendi ya bajaji mjini Tabora. Na tumezungumza pia, tunaenda kuzungumza pia na madereva bajaji pamoja na abiria ambao wao wanafanya shughuli maeneo haya pia ambao wanakaa nje na eneo hili, tuweze kujua ni mambo gani ambayo wao wanajisikia kupanda kwa hizi bei, kwa sababu tumeambiwa sasa hivi bei ni shilingi 1000 kwa abiria ambao wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kutoka kwenye shilingi 500 mpaka shilingi 1000 sasa hivi. Mimi ni Amon Alfred kutoka Uyui Media.
Sababu kubwa ni upandaji wa mafuta. Mafuta yamepanda bei sana. Kwa hiyo kwa bei ambayo tulikuwa tunabebea zamani shilingi 500 500 haitulipi. Kwa hiyo sasa basi ndio tumeamua tufanyaje? Tubadilishe bei shilingi 1000 moja.
Sasa hii imekuwa ni tofauti sana kwa abiria ambao mnawachukua nyie. Kwa nini mnaona bei hii inaenda ku nani? Maana yake itaenda kuwakandamiza wananchi.
Hapana, kwa sababu wao wenyewe wanatambua kama sasa hivi vitu vimepanda bei sana. Hususan kama kwenye mafuta wao wanatambua wenyewe, umeona. Kwa hata tukipandisha bei haitakuwa kitu kigumu sana kwao, kwa sababu najua kwa uhalisia kabisa kwa hali sasa hivi tunayoipitia, mafuta pia yamepanda bei, umeona. Kwa hata tukiwapandishia bei itakuwa ni kawaida, kwa sababu wenyewe umeona sasa hivi hali tulionayo na sisi mafuta bei iliyopo sasa hivi, kwa hata tukiwapandishia bei haitakuwa kitu cha ajabu sana.
Swala la kupanda kwa bei ya bajaji kwa kweli imekuwa ni changamoto.
Pengine nini shida unayoiona?
Shida kwa sababu na sasa hivi hali imekuwa ngumu kwa sababu jamani, yani wangeshusha tu bei.
Ukiangalia hata wewe mwenyewe kwa sasa hivi na zamani, yani kama ilikuwa kwa jerojero tu ilikuwa bado hailipi. Sasa hivi tena mafuta yameshapanda, alafu tuendelee kwa ile 500 500, kiukweli bado hailipi. Ndio maana tunaona ni bora ingefika 1000 kidogo angalau, maana ukipiga mahesabu upate hapo hesabu ya bosi, upate hela ya mafuta, hela ya kujikimu wewe mwenyewe, sije tuna familia zetu ujue. Sasa upate hela ya kujikimu, hela ya bosi, hela ya mafuta, hela haifiki. Tunanyang'anya ofisi kila pakikucha. Ikifika kesho yake kila siku wasikia mtu huyu kanyang'anywa, mtu huyu kanyang'anywa. Sio kwamba tunapenda, ila sisi wenyewe ndio hivyo. Na bosi kiukweli inakuwa sio vipesi kukuelewa. Umeona? Ina maana kwa sababu na bei inazidi kupanda, kwa kweli inabidi na abiria na wenyewe kusio na namna, watuelewe tu, sio kwa mapenzi yetu. Tunatamani tufanye nao biashara vizuri, lakini ndio hivyo sasa, hakuna namna. Bei imepanda mno, lazima tukubaliane kuendana na hali. Ina maana bei imepanda na wao waongeze basi pesa kidogo ili tuendelee wote kufanya biashara kwa pamoja.